Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga wa Jimbo la Mbeya. Napenda kutumia fursa hii kutoa salamu za Pasaka, za heri na Pasaka kwa Watanzania wote, watu wote wanaosherehekea sikukuu hii. Na Mwenyezi Mungu awajaze baraka na amani tele. Kama tunavyoamini katika kanisa letu, Pasaka ni sikukuu ya uzima mpya, kwamba kutokana na kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo, wanadamu tumejaliwa fursa ya kuwa na uzima mpya. Hali ile ya utumwa wa dhambi imeshindwa kwa kutumia nguvu ya Yesu Kristo. Sasa tunaingia katika uhuru kamili wa wana wa Mungu. Kwa hali hiyo, mwaliko wetu kwa watu wote wenye mapenzi mema, kila mtu ajitahidi kuishi katika uzima mpya. Uzima mpya una sifa zake nyingi, lakini sifa kubwa inatajwa na uliokuwa ujumbe wetu wa Kwaresma, kwamba heri kama mngesikia sauti yake leo, msiwe na mioyo migumu. Na hivyo kuwa na moyo mgumu ni hali yoyote ya kuwa na uyabisi katika pale unapohitajika kufanya kitu. Unapokosa upendo, unapokosa kustawisha amani, unaposababisha vurugu, ile hali yote ndio hali ya moyo mgumu. Ninaamini hayo ndio yanayoweza kutufanya tuambiwe kwamba tunaishi katika uzima mpya. Maana yake tunatoa chachu ya kale, tunapata chachu mpya. Kwa hiyo salamu hizi ziwe hamasa kwa kila Mtanzania kwamba tuishi katika hali ya kumwongokea Mungu katika mwenendo, maisha na kazi zetu za kila siku. Vile vile tuendelee kumwomba Bwana Yesu aliyeshinda mauti atuwezeshe kushinda changamoto zilizo mbele yetu, changamoto za kiafya, atuwezeshe kushinda changamoto ya corona na ugonjwa wa COVID-19. Pia kwa nguvu yake atuwezeshe kushinda changamoto nyingine zinazotokana na umaskini wetu au na mahangaiko mengine ya kiuchumi. Mwenyezi Mungu awabariki na awatakia sikukuu njema ya Pasaka.